Watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika dunia hii kwa sababu ya kusema nitaanza kesho, nitaanza biashara wakati labda nimepata mtaji wa shilingi milioni 2. Ngoja kwanza nikwambie ndugu yangu, wakati hautofika kamwe. Na kesho utasema kesho, na kesho utasema kesho, mwisho wa siku utashangaa umezeeka. Wakati sahihi wa wewe kuanza kutimiza malengo yako ni sasa. Wakati sahihi wa wewe kuanza kuishi katika ndoto zako ni sasa. Usisubiri kusema nitaanza kesho, usisubiri kusema nitaanza biashara kesho. Ngoja kwanza nikwambie, kesho haitafika kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo anza sasa. Anza hata kama una mtaji wa shilingi 10,000, anza biashara hivyo hivyo. Kama una ndoto ya kuwa mwekezaji, anza na hiyo hiyo mtaji wa shilingi 10,000, anza kuwekeza, mwisho wa siku utafikia mtaji mpaka wa shilingi milioni 2. Lakini ukiwa unasema nitaanza kesho wakati nimepata fedha nyingi, fedha huwa hazitoshi. Fedha huwa hazitoshi ndugu yangu, na fedha huwa haiwekeki. Kwa hiyo nenda kawekeze hiyo fedha. Anza biashara. Kama una ndoto ya kuwa mcheza mpira, anza sasa. Kama una ndoto ya kuwa mfanya biashara, anza sasa. Kama una ndoto ya kuwa mwalimu, anza sasa, ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika viwango vikubwa. Lakini ukisema ngoja mimi nitaanza kesho wakati nikisubiria sapoti, ndugu yangu, sapoti itakuja baada ya wewe kuonyesha mwanga. Hakuna mtu ambaye atakuwa yuko tayari kukusaidia wewe hata mwanga wenyewe wewe hujaonyesha. Kwa anza sasa, wakati sahihi wa wewe kuanza kutimiza malengo yako ni sasa. Usisubiri kusema kesho. Kesho haitafika kamwe katika maisha yako. Utasema labda nitaanza labda kufanya biashara wakati mambo yamekaa sawa. Wakati hautokaa sawa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo anza hivyo hivyo, hata kama wakati ni mgumu unapitia saizi, hata kama huna hata shilingi 200, anza hivyo hivyo biashara. Hata kama una mtaji wa shilingi 2000, 3000, anza hivyo hivyo biashara. Anza hata kutembeza karanga, mwisho wa siku utakuja kufanikiwa katika maisha yako. Watu wote ambao unaona wenye mafanikio duniani walianza wakati wakiwa na mtaji mdogo na wakaweza kuutunza huo mtaji wao, ndipo wakaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa hiyo anza na kidogo hicho hicho ulichonacho na anza sasa. Wakati sahihi wa wewe kutimiza malengo yako ni sasa. Usingoje kesho. Usingoje kusema nitaanza wakati nimepata fedha nyingi. Fedha huwa hazitoshi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wana fedha nyingi lakini bado wanaendelea kutafuta fedha. Kwa hiyo anza na hicho hicho kidogo ulichonacho ili uweze kupata uzoefu katika hicho kitu ambacho unakifanya. Mwisho wa siku uweze kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kwa sababu gani? Pindi utapochukua hatua ya kuanza kufanya kitu fulani, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Kwa hiyo itakubidi uanze kujifunza, lakini ukiwa hujaanza hivyo vitu hautoweza kuvijua kamwe. Kasema hivyo vitu hivi mimi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo anza sasa, anza kufanya biashara sasa, anza kutimiza malengo yako sasa. Usingoje kusema nitaanza kesho, nitaanza kesho kutwa, nitaanza mwezi ujao. Anza sasa.